Mbunge yule, unajua wabunge nyinyi? Sasa ndugu zangu, tufanye nini? Leo nimemsikia Kamanda Muliro, afande. Nimemsikia Kamanda Muliro anatangaza hii nchi inaharibika sana. Huyu ni mkuu wa jeshi la polisi kanda maalum, si ndio? Anatangaza tangazo la kuvunja sheria hadharani, anaita chombo cha habari, anasema hivi: msije mahakamani tarehe 24. Mahakamani ndo mahali ambako hakutokagi mwaliko watu kwenda duniani. Mahakamani, mahakamani, kanisani na msikitini uhitaji mwaliko. Huyo juu huyu jamaa yenu mwambie ache mambo ya kiboyaboya huyu mzee. Anatangazia umma, anavunja sheria. Hasa hatari yake ni nini? Mimi siangalii kauli ya Muliro. Hatari yake ni kwamba nchi inaongozwa na kateli. Ni mtu mmoja anapiga simu, zuia Chadema kukusanyika, wataonekana Lissu ni maarufu, anatoka anavunja sheria. Kwamba ulitarajia kusikia jaji mkuu ametoa statement ama mahakama iseme alichokifanya sio sawa sawa. Lissu ni kiongozi wa kisiasa. Mimi nilikuwa na kesi ya ubunge Arusha. Mahakama ya Arusha ilichoamua, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, ikakodisha spika ikaweka nje ya mahakama na watu wakawa wanasikiliza kesi. Hivyo ndivyo nchi huru na za demokrasia zilivyo. Wewe Muliro usikilize, wewe unazeeka vibaya wewe mzee. Mimi nimekuwa na kesi mbalimbali Arusha. Mahakama Arusha ikaamua kwa sababu hii kesi ina public interest, hatuwezi kujifungia chumbani kusikiliza kesi ya Lissu. Sio kesi ya ndoa. Kesi ya Lissu sio kesi ya ndoa, ni kesi ya public interest. Mmempa kiongozi wa upinzani kesi ya uhaini, akikutwa na hatia na hiyo kesi mliompa adhabu yake ni kunyongwa mpaka afe. Sasa nyie kama mna akili, mnachotakiwa kufanya ili dunia isiwashutumu kwa sababu imeanza kuwashutumu. Leo nimeona ubalozi wa Marekani ukanda wa Afrika wametoa tamko, magazeti yote makubwa duniani, Washington Post, New York Times, Bloomberg, Reuters wamelalamika kuhusu kinachotokea Tanzania. Al Jazeera, CNN wanasema Tanzania utawala wa Samia una crack down democracy. Wamempa kiongozi wa upinzani kesi ya uhaini. Sasa kwa sababu serikali hii na Chama cha Mapinduzi ni wapumbavu, wanaona hilo ni jambo dogo. Ndugu zangu, unapompa kiongozi wa upinzani kesi ya upinzani, haya makubwa niliyotaja, Washington Post, New York Times, London Tribune, Bloomberg, Al Jazeera, BBC, Reuters, Toronto Stars, Sydney Today, haya magazeti hakuna mkurugenzi wa makampuni yoyote makubwa duniani ambaye mezani asubuhi hana ya magazeti. Kuna 1% wa uchumi. Trump kwa matamshi yake na executive order zake, Trump kwa matamshi yake na executive order zake, taifa la Marekani limepoteza zaidi juzi kwenye stock market, kwenye soko la hisa. Sasa hawa waoni, lakini kuna watu wamerudi nyuma kuja Tanzania kwa sababu kiongozi wa upinzani kwa chama kikubwa cha upinzani anafikiria masuala ya uhaini katika nchi, wanaua uchumi wa nchi. Rais leo hana jina baya, magazeti yanaandika, akienda kapresenti dili yoyote watu hawamwamini, wanasema nchini kwake hakuna demokrasi na watu wanataka kuuana. Polisi hawa hawafahamu, wanaendelea kushabikia. Sasa leo kamanda wa polisi wa kanda maalum anasema ni marufuku kuja mahakamani. Amekonfirmu, amethibitisha uonevu ambao tumeusema kwamba hawa, hii ni kesi ya mchongo. Kama ni kesi ya kweli na mnataka mumhukumu kweli, funga spika nje ya mahakama, shauri liendelee, wananchi wakisikiliza, siku kimhukumu. Shauri liendelee, wananchi wakisikiliza, siku kimhukumu kunyongwa mpaka kufa.
Sawa sawa. Kenya, Raila akiwa na kesi mahakamani, television ya taifa inakwenda mahakamani, inarusha kesi live, watu wanafuatilia kesi live. Lakini kwa nini wanafanya hivi? Kwa nini? Wana amani ya kufanya upumbavu. Yaani anaita presi na kitambi chake tarehe 24 marufuku mwananchi, kwa sababu wananchi nyie ni waoga. Tunapata tabu si kwa sababu polisi ni wakatili, tunapata tabu kwa sababu sisi ni waoga. Sisi ni waoga. Watu hawa hawa wangekuwa kama Wakenya asingeongea mambo hayo. Lakini ajua watanifanya nini. Na wamepiga mahesabu, tulio watoto wao wametufanya nini? Tumebambikiza kesi watoto wao wametufanya nini? Tumeiba uchaguzi wametufanya nini? Wametufanya nini? Na tunachowafundisha kufanya sio kuokota mawe na mapanga kukabiliana na polisi, ni kuwa wakamavu na mashujaa ya kwamba haiwezekani tukaendelea kuishi hivi. Tutakwenda barabarani kwa amani, tutashikana mkono kwa amani, tupigane risasi mtuue wote, watoto wetu wasije wakafa mfululizo mara nyingi katika siku zinazokuja. Mnachokifanya nyie ni kuchukua sadaka kwa ajili ya watoto. Hawa watoto hao wanaona tunahutubia, wanajiuliza hawa wanasema nini, wazazi wao waelewi. Sasa chama chetu kimeona mateso mbalimbali nchi nzima. Ndugu zangu, mimi najua mateso jela, nimekaa jela mara nyingi. Najua watu wamebambikizwa kesi, nimebambikizwa kesi mara nyingi. Mimi nimekwenda polisi zaidi ya mara 100 toka nimeingia kwenye siasa. Nimeenda mahakamani mara nyingi, nimekwenda jela mara nyingi. Nikisema kubambikiwa kesi, mimi najua kubambikiwa kesi maana yake nini. Hali ni mbaya. Ukienda huko hospitalini hali ni mbaya zaidi. Sasa ili kubadilisha mfumo wa mambo haya, unahitaji kubadilisha siasa. Siasa ibadilishwi na maombi, siasa inabadilishwa na utawala kuondolewa madarakani. Tumeingia kwenye uchaguzi toka mwaka 95. Wanaiba kura, wanaiba kura, wanaiba kura, wanaua, wanaiba kura, wanaua, wanaiba kura, wanaua. Magufuli akaharibu zaidi ya 2019 na 20. Wengine tukapanga maandamano. Mimi na Boni Yai na mwenyekiti Mbowe tukashikwa. Mimi wakanipeleka Kibaha nipige risasi. Wakanishusha. Kaniweka kwenye target. Simu ikaingia, wakabadilisha mawazo. Baadaye nikakimbilia Canada. Lissu akakimbilia Ubelgiji. Mwenyekiti Mbowe akakimbilia Nairobi, akakimbilia Dubai. Kila mtu akaondoka, wakabaki watu wachache. Tumerudi. Magufuli alipofariki, huyu mama akaongea vitu vya maana. Tukajua mambo yatakuwa sawa sawa. Akasema tusirudi kule tulikokuwa. Wengine tukaongea naye, tukaamua kurudi nyumbani. Tumeanza kazi. Sasa walifikiri tukirudi nyumbani eti tutakuja kuwa maboya, tuseme mama anaupiga mwingi. Hakuna, hapa unachapwa vitasa mfululizo. Na nasikia CCM wanasema, hao nilimsikia na yeye anasema wengine, na mimi nimwambie Mheshimiwa Rais Samia, wengine walikuwa nje ya nchi tukawaruhusu kuja. Mheshimiwa Rais, unatakiwa muone aibu watu kukimbia nchi yao. Unatakiwa uone aibu watu kukimbia nchi yao. Tulirudi nyumbani, hatujarudi Kenya, hapa ni nyumbani. Sijapewa hisani kurudi nyumbani, nimerudi nyumbani kwa wazazi wangu, nimerudi nyumbani kwetu kwa ndugu zangu, rafiki zangu. Mimi nimekimbia nchi, nataka kuuawa. Leo nimerudi, mnataka niwapigie magoti? No, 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 man, no, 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 no. Tumerudi, tumeanza kupiga vitasa. Wakaanza hawa hawamheshimu mama. Kwanza Samia sio mama yangu wala sio mama yako. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimesema Lindi, ili neno mama mama halitumiki.